talanta walipewa kila mtu talanta yake, si ndio?
Because in the gift, everyone was given.
Huyu alipewa ngapi?
Oh,
5. Mwingine alipewa ngapi?
other one was given 5, others, another one was given 2, and another one was given 1.
2. Mwingine alipewa ngapi? 1. Na yule bwana alipokuja hakumuuliza mwenye 5 habari za talanta ya mwenye moja, au mwenye moja habari za talanta ya mwenye 2.
And when that master came, he did not ask the one with 5 that concerning the one with 1.
Sema amen.
Say amen.
Yule mwenye 5 akasema ulinipa 5.
The one with 5 said, you gave me 5.
Sema 5.
Say 5.
Nimezalisha zingine ngapi?
And I've reproduced another 5.
Tazama. Akasema vema, mtumwa mwema na mwaminifu.
He said, good, good servant.
Ulikuwa mwaminifu kwenye miji 5, chukua miji 10.
You have been faithful in 5 cities. Take 10 cities.
Yule mwenye 2 akasema nilikuwa na 2 ulinipa, nimezalisha zingine ngapi?
The one with I've produced how many?
2.
Another 2.
Akasema vema, mtumwa mwema na mwaminifu.
He said, good, good servant.
Ulikuwa mwaminifu katika miji 2, chukua miji 4 uwe mwaminifu.
And faithful. You've been faithful. Take another 2 cities.
Aliye nacho ataongezewa.
The one with who have it.
Mwenye moja akaja akasema, Bwana, cha kwanza niliona wewe unapendelea, wewe umenipa mika moja.
And with one came and said, Lord, first I saw that you are favoring people. You gave me only one.
Yesu akasema, yule bwana akasema, niliwapa wote sawa sawa na uwezo wenu.
And Jesus said, and that man said, I gave everyone according to your ability.
Nilijua uwezo wako wewe
I knew your ability
na uoga
and the fear
na lawama ulizobeba.
and the complaints that you are carrying.
Unalaumu watu sana.
You are complaining about others.
Hata nikikupa 5 ndio utaharibu kabisa.
If you are giving 5, I gave you only 1.
Nikakupa 1 nayo hujazalisha.
And you did not even reduce it.
Akasema mimi niliogopa.
I say, he said, I was afraid.
Kwanza niliona ni wewe unavuna usipopanda,
And I said, I saw you are
unakusanya usipotawanya. Kwa hiyo nikaogopa.
reaping where you did not.
Nikaogopa.
So I feared.
Nikachimba shimo.
And I dig a hole.
Wewe ni mjinga.
You are a fool.
Hiyo nguvu ya kuchimba shimo si uitumie kufanya biashara.
The power to dig a hole. Why don't you use it to do business?
Na ndivyo hivyo kwenye watumishi wa Mungu.
But it didn't do the servant of God.
Mimi hapa nikianza kupambana na watumishi wengine sana sawa sawa, nimeacha nguvu ya kuzalisha katika ufalme, nimeanza nguvu ya kuchimba shimo badala ya kuleta mafanikio.
I here. If I start to fight with other servants, I've stopped the power to produce in the kingdom, and I started to dig a hole instead of bringing prosperity.
Nafikia talanta yangu.
And I bury my talent, my talent.
Usihangaike na watu wengine, nenda na kile Mungu amekupa cha kufanya.
Do not bother with others. Go and do what God has given you what to do.
Ambia jirani yako usichimbie shimo talanta yako.
Do not bury your gift.
Mwambie mwingine,
Tell another person.
acha kujihusisha na biashara za watu wengine na kuanza kuzisema na kusengenya.
Stop involving yourself with other people and start to gossip.
Acha kujihusisha na kazi za watu wengine kazini.
Stop involving yourself with other people.
Wewe dili na kile kilichokupeleka.
Just deal with what you brought you there.
Mara nyingi watu ambao kazi yao wanadili na watu wengine kukosoa na kuharibu, hawa watu wanaisha wakiwa maskini.
Most times, people who they are with are dealing with other people to rebuke and destroy. These people end up poor.
Ndio.